Away the pain. You made my life so beautiful. My beautifier. You've taken away the shame. You've taken away the pain. You made me just like you.
Mama, unapenda sana eh? Usifiche. Maana uko kwa Daktari Yesu. Unapenda sana. Si ndio unapenda sana eh?
Napenda pombe tena mbaya.
Pombe kwa kali. Meza, unapenda kula nini sana? Kinywaji unapenda?
Pombe kali.
Pombe kali ipi?
Konyagi.
Konyagi, niletee konyagi. Kimbia leta konyagi. Angalia atakapotapika eh. Akigusa sasa hivi nimeweka hii. Yaani akisikia kwanza harufu kabla hajafungua.
Yes.
Harufu tu. Ngoja lete.
Fire!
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 Leo namaliza hiyo kesi.
Yes.
Umepata? Fungua. Angalia ataweka mdomoni. Angalia anaweka, leta maji mengine. Angalia ataweka mdomoni. Fungua mdomo. Meza ya maji. Angalia kitu kitatokea hapa wakati anakunywa hii. Chukua. Weka. Angalia. Ina mzima, yaani anasimika. Angalia kwanza kitu kinafanyika. Anasimika kabisa. Leo ndio mwisho.
Yes.
Angalia tu, wewe tulia tu hapa, angalia kitu kinafanyika. Yeye anastuck hapo. Yaani hata akipita karibu na baa, angalia, unaona?
Yes.
Angalia vitu anaanza kutema hizo vitu. Haitaki. Angalia tu.
Power.
Angalia tu. Look, angalia.
Deeper.
Angalia, angalia tu. Angalia. Angalia tu. Angalia tu.
Deeper.
Angalia. Cheki, cheki.
Fire.
Cheki tu, angalia. Angalia. Laana ya mababu, laana ya mababu, angalia vitu vinatoka bado viko vingi, angalia. Maana ilikuwa ije imuue. Angalia, vinatoka. Vinatoka. Na ndiye anapokea hapa, angalia. Vinatoka. Vinatapikwa. Vinatapikwa. Napandisha. Anatoa ile leo ni leo. Bado kuna vitu vinatoka.
Ametapika damu.
Bado kuna vitu vinatoka. Ametapika damu eh.
Ndio.
Acha tu. Kuna vitu bado inatoka. Bado naona kuna kitu inakusanyika tu. Hebu leta tena. Hebu pitisha karibu na yeye. Pitisha karibu na yeye. Mpe kama anakunywa. Mpe kama anakunywa. Mpe kama anakunywa. Mpe. Eh?
Harufu mbaya.
Eh?
Harufu mbaya.
Harufu mbaya. Kunywa kidogo, kunywa kidogo. Ah, kunywa kidogo. Ah, jamani, anywa kidogo, anywa kidogo. Angalia, angalia, angalia. Angalia kidogo. Angalia.
Hiyo harufu.
Eh?
Harufu mbaya.
Harufu hii ni mbaya. Hebu nusa. Haitaki. Inakukataa pua inakataa. Maajabu yanafanyika. Angalia huyu hapa, maajabu yanafanyika. Maajabu yanafanyika. Maajabu yanafanyika.
Yes.
Maajabu yanafanyika.
Yes.
Maajabu yanafanyika.
Yes.
Mpitishie huyu baba mbaya. Eh?
Hiyo harufu
Hebu inafanya harufu.
imegonga hapa
Inakuwa sana.
inanikereketa.
Inamkeketa na kera. Mpe Yesu kelele za shangwe.
Yes. Fire.
Kwa jamaa kitu yake nzuri. Mpe jamaa na chupa yake. Funika. Chukua. Hebu nusa.
Bado harufu ipo.
Eh?
Bado kuna harufu.
Hii harufu hii inakataa na wewe. Inakataa kabisa. Hebu nenda kama hutaki shika vunja mwenyewe. Nenda kavunja pale. Pasua kabisa pale kwa hasira kama hutaki, kama kitu hutaki kabisa. Nenda kapasua pale. Sindikiza. Nenda, nenda.
Inanitifu.
Inakutifu. Unasikia? Inakutifu, pombe inakutifu.
Asante, nashukuru.
Jana ilikuwa inakutifu.
Nilikunywa asubuhi bila
Ulipiga asubuhi, lakini haikukuletea kifu yoyote. Sasa hivi
naona kama harufu mbaya.
harufu mbaya. Come on. Watu wapige kelele.
Yeah!
Harufu mbaya saa hii.
Yes.
Asubuhi ilikuwa harufu nzuri.
Ah.
Sasa hivi
Imekuwa balaa.
unapiga ngapi?
Nne hizo.
Unapiga ile chupa nne.
Oh.
Hiyo chupa imeshakuvunjika au bado? Eh?
Yale machupa makubwa manne.
Anapiga manne.
Ndio. Manne.
Sasa hivi mtumishi hamna. Hutaki hata harufu.
Mogoka inanitifu.
Inakutifu. Yaani nakwambia mzee, hapa ndio imeisha. Hapa ndio imeisha. Kwanza akiona ba, kuingia kwanza ba na rafiki yake ambaye anagonga hiyo pombe anatoka. Umetoka wapi?
Nilikuwa huku Ngusero, lakini mimi ni askari, nimetoka Longido.
Wewe ni askari.
Ndio.
Askari wa
Niko Sima JKT.
Sema JKT.
Ndio.
Ndio unapiga majeshi kule. Okay. Nataka nikuombee kwa sababu ya mambo mawili.
Ndio.
Mambo ya mahusiano ambayo unakuwa unakudanganya, mmoja ambao umekuwa na uchungu sana kwa sababu hiyo, lakini pia kwa ajili ya mambo ya uchumi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu naona sasa uelewi, yaani uelewi, maana huyu unamjua Charles.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa naye lini Charles?
Kipindi nilivyokuwa kule kambini nilikuwa naye, lakini tumeachana.
Umeshaachana na Charles?
Ndio.
Okay. Lakini ngoja nisikutabirie. Au nikutabirie. Charles mfupi kama wewe, si ndio?
Ndio.
Mcheshi mcheshi. Alikuwa anakuambia kuna sehemu ya kununua ni kiwanja.
Ndio.
Ameshakununulia.
Alisaini kwa jina langu, lakini alikuja kuninyang'anya.
Ah,
Yes.
umewahi kuniambia?
Hapana.
Mimi najua kwa nini nakwambia mtu unaishi naye na hiyo maneno ya kiwanja.
Wewe ni nabii.
Wewe ni nabii baba.
Si ndio eh?
Ndio. Ndio.
Okay. Nataka nikuombee. Acha nisitabiri mambo mengi maana kuna mambo mengi. Utaenda utakaa sawa sawa. Na kwanza mtu wako sio askari. Kwanza uondoe wala hayuko pale kwenye.
Ndio.
Mtu wako ni mtu ambaye anatoyo.
Saidia nabii.
Anatoyo, lakini ni mtu ambaye utakaa naye vizuri vizuri, anahusika na madini yani kidogo kidogo. Kitambi nani kitambi? Ha? Kitambi. Ha? Njoo chekea hapa. Mbona unacheka? Mtu anaitwa kitambi, yani watu wanapenda kitambi, kitambi, katamu sana. Huyo mtu ni mtu wa namna gani kwako?
Ndio huyo.
Si ndio huyo anamwita hivyo? Somebody say shout! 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 Umeshangaa?
Ndio baba, nimeshangaa.
Yaani unabii unakuja hapa unaambiwa jina la huyo mtu wako ambao unaficha. Kuanzia leo hii nimeshakuelekeza mtu wako anakuja na mtu ambaye ana toyo lakini anafanya biashara ya madini madini. Huyo ataongea na wewe Usije ukakataa ukataka tu askari wenzako, huyo ndiye atakuwa baba, sio askari tena, atakuwa baba.
Amina mtumishi, napokea.
Mama, wewe unahitajika kuwa na hela kwa sababu unapitia mazingira magumu na watu wanakusema vibaya.
Ndio. Napokea. Ni kweli.
Unasema kwa sababu ya pale unakoishi, lakini Mungu amekupa moyo, maana hujajibu, uko tu na unaendelea.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli baba, ni kweli.
Lakini kuna kitu Mungu anaenda kukulipa kwa sababu ya uvumilivu wako, unaenda kupata hela.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea.
Mungu wa roho. Kuna jini amekuvaa, na huyo jini anaitwa Makata. Amekuvaa ili ukataliwe, uchukiwe. Na hata mpaka sasa hivi hata mtu mpaka wakukupa maji hamna. Umekataliwa kabisa. Na nasikia harufu yako, harufu mbaya mdomoni, naona kama sabuni ambayo imekaa kwenye sehemu yenye uchafu. Na huyo ni harufu ya jini. Ndio huyo ambaye anaua maono yako, watoto, anazimisha. Kwa hiyo hakuna hata kama ulisomesha hakuna, we mwenyewe hivyo hivyo. Sioni mume, hauna mume,
Nimefariki.
amefariki mume wako. Huyo ni jini amekuvaa. Kwa hiyo kila kitu imezimika, wewe umezimika, hakuna hata kitu cha kuendeleza kwa watoto ile familia imezimika mpaka umekataliwa, umewekwa pembeni. Leo nataka nikuombee, na baada ya kuombea utaenda kupendwa tena, na hata ile familia ambayo uliolewa utaitwa. Kule ambako uliolewa ambao wamekuona sasa hufai, utaitwa sasa tena, na watoto wako watapata wafadhili.
Baba. Ndio baba.
Na unapokuwa hauna chakula, kuanzia leo umetazamana na mimi, hautakaa tena ukakosa chakula.
Ndio.
Toka, toka chini kule.
Kwa jina la Yesu.
Na sioni baba, naona tu mama, na naona watu wanaongea juu yako, atakuja kuwa na tabia mbaya baadaye, lakini simuoni baba kama marehemu fulani. Ha?
Ndio.
Babako marehemu.
Ndio.
Naona katika ulimwengu wa roho huyo jini ambaye anakuja kukuvaa ili baadaye uje upotee. Maana hata shuleni umeshakataa shule au bado unasoma? Ha?
Nimeshakataa.
Umeshakataa.
Ndio.
Umeshakataa. Bwana ananionyesha jini ambayo limeingia, ile lela ambayo limemuua baba. Naona ndio ile inakuja alafu inafarakanisha ili wewe uanze kutembea tembea utoketoke hivyo, alafu naleta shida baadaye, mama ataanza kuumia tena. Lakini leo naona kitu iliibiwa nyumbani, sijui ni mtungi wa gesi, sijui ni kitu gani. Unatokea maeneo gani?
Natokea huku maeneo ya Seliani.
Seliani. Wanateseka sana.
Bahati mbaya akaja kwangu nikawaleta kwangu. Wako watatu.
Yes, huyu analeta shida kwa sababu anahangaika. Namuona tu anahangaika. Kwa hiyo wewe umemleta.
Walikuwa wanazurura usiku wakaja kwako wakiwa watatu. Mimi nikawaambia ngoja tuseme wapeleke maombi.
Kwa nini naongeaje? Nasikia anapoongea na huyu mtoto. Si nimemwambia hivyo? Yaani namuona yeye amebaki tu amekataa shule, amebaki anazunguka, anahangaika. Yaani hana namna yote. Alafu baadaye ataleta shida, atapeleka nyumbani. Haya. Chomoka, chomoka. Chomoka wewe pepo.
Kwa jina la Yesu.
Hii ni mahaba linalotaka kumfundisha mtoto tabia mbaya.
Achia.
Namkamata. Namkamata.
Kwa jina la Yesu.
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 Jini mahaba.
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 Kwa jina la Yesu.
Namkamata.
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 Kwa jina la Yesu.
Jini mahaba.
Kwa jina la Yesu.
Leta hapa.
Kwa jina la Yesu.
Namfungua leo. Uwe huru, nenda. Mtunzeni, maana atapotea. Mtunzeni, kaeni karibu naye. Na madeni. Nilipomwona huyo jini amemvaa mume wako, Nikaona kitu kama pofu ya sabuni imemvaa. Namuona mtu anaitwa Ana. Namuona mwingine anaitwa Mama Pendo. Chukua katika ulimwengu wa roho. Na wanakwamisha biashara, na kamwona mmoja anashona kwenye mambo ya nguo. Anashona, ana duka la nguo. Ana vitenge, anashona. Nikaona amechukua nyota yako usiku. Na hiyo nyota yako imechukuliwa ikawekwa kwenye kitambaa cha rangi ya blue. Wachawi wanne wakashikilia. Peleka, wakakupeleka mpaka Kilimanjaro. I don't know, Kilimanjaro naona uko mbali sana. Wewe ni mzaliwa wapi?
Singida.
Eh?
Singida.
Singida. Wanapeleka mpaka Kilimanjaro. Nikaangalia huyo jini amekufelisha kwenye eneo la maisha, mambo ya fedha, na unakuwa na vita mpaka kwenye huduma. Nikaona kwenye huduma unalia kwa sababu umesemwa sana. Na ukawa unataka kukata tamaa. Sema hata niache nitoke. Usitoke. Naona Esther. Nilipokuangalia kwenye mguu wako wa kushoto unasikia kitu inachoma kwenye mguu wa kushoto. Nikamwona Esther amechukua. Na umepambana na kuna wengine wamekuombea vibaya. Yaani wewe una vita ya kichawi na ya maombi. Na shida kubwa kuna huduma iko ndani.
Saidie baba.
Unawaza mpaka saa nyingine unakuwa mzito, unawaza unashindwa kupata jibu. Leo Bwana ananiambia ni waue wachawi wote wanaokuzunguka, wataondoka wote, na utaenda kusimama kwa upya kwenye huduma. Utaenda kusimama kwa upya kwenye huduma. Utaenda kusimama kuomba, utaenda kusimama kuimba. Bwana Yesu, nguvu za Roho Mtakatifu juu yake. Ninaachia upako wa kinabii.
Amen.
Kwa jina Yesu. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea nguvu ya Mungu zaidi. Pokea upako zaidi. Na upate hela, upate hela. Ukashinda vita vyote unavyopitia, iwe ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho, ni mwisho. Na kuvalisha heshima ya Mungu, heshima, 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 heshima. Kuanzia sasa waanze kusema mheshimiwa. Heshima. Yes. Njoo, njoo mtumishi, njoo, njoo. Kuna kitu Mungu anataka kufanya juu yako. Anakuwa na roho ya kinabii.
My beautifier, you've taken away the shame. You've taken away the pain. You made